Na mpenzi mtazamaji wa Riyan Media popote pale ulipo, karibu sana popote pale ulipo. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Abesh. Leo bwana tunakuletea msanii nguli kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar, katika lile kundi ambalo linasifika zamani, kipindi hicho lafanya vizuri, latingisha Zanzibar, ukizungumzia Millennium Art Group. Ipo naye hapa, atajieleza na tutajua kinago baga filamu zake na kwa nini yuko wapi na sasa yuko wapi. Na tumeona mambo mengi sana yanatokea katika mitandao, kwa nini wamepotea watu, wako wapi? Na tupo naye hapa na atajieleza vya kutosha kabisa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee anapendeza, mashallah.
Asante sana.
Unang'ara.
Bana. Mambo maisha tu haya.
Nini siri ya mafanikio?
Hapana, ni maisha tu, ni kujipenda mwenyewe, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba usipojipenda mwenyewe hakuna ambaye atakupenda. Kwa hiyo raha jipe mwenyewe. Kwa hiyo raha hizi zote najipa mwenyewe kwa sababu najipenda.
Wapenzi watazamaji wa Riyan Media, moja kwa moja wanakutazama na wanataka kujua.
Ndio.
Watu wanakufahamu tu Alei.
Yeah.
Hawakujui ile jina lako la uhalisia, jina la cheti, jina la karatasi kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Mimi jina langu halisi bana ni Ali Usi Hamadi, na mimi ni mzaliwa wa kisiwa cha pili ya Pemba, na nimesomea Pemba pia, na baada ya kumaliza form 4 pale nikaja nikafanya form 5 6 hapa Unguja.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa maisha yangu yakawa yapo hapa Unguja.
Sawa. Ili kuchukuliaje masuala haya actors na moja kwa moja ukajikutisia moja kwa moja unaingia katika masuala ya movie?
Yes. Ndio. Actually, sisi tuko family kwa sababu tuko mimi, Robot na Amor.
Okay.
Tulikuwa watu watatu kwanza. Sasa Robot akatuita siku moja akatuambia, bwana, kwa nini tusifanye kitu ambacho kinaweza kutu keep busy na tusiwe tunakaa katika maskani labda kwenye vijiwe, yani ni kukaa kwenye vijiwe.
Okay.
Kwa hiyo akapropose kwamba bwana, tutengenezeni filamu, tunaweza. Ushafahamu? Kwa hiyo tutafute mtu ambaye anaweza akatushoot ili tutengeneze filamu.
Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo sasa tukawa tumeanza kutengeneza filamu, na nakumbuka filamu yetu ya mwanzo tulitengeneza ambayo ilihit sana ilikuwa inaitwa Mambo Hugeuka. Kwa hiyo kutoka hapo tukawa tuko mimi, yeye, Amor, Inspector Amor, watu wanamjua Inspector Amor.
Ndio.
Alafu tukamchukua na Mbuta, tukamchukua na wanamuita Khalfan na wengine wengi ambao tulikuja kuongezea nguvu. Kwa kutoka hapo sasa safari yetu ndio ikaanza. Yes, ya kuigiza.
Moja kwa moja siri ya mafanikio kwenu ninyi, hili kundi tayari limeanzishwa na kwa historia yani ilianza mwaka gani?
Yes, hili group hasa linaitwa Millennium Art Group.
Okay.
Ushafahamu Millennium Art Group. Na limeitwa Millennium Art Group kwa sababu tulipoanza hasa tulianza katika miaka ya 2000 Millennium.
Okay.
Ushafahamu? Kwa hiyo tukaona bora kwamba hili group tuliite Millennium Art Group. Ndio mpaka leo ni Millennium Art Group.
Art Group.
Yes.
Kipindi hicho watoto 2000 bado hawajazaliwa.
Watoto hawajazaliwa bado.
Okay. Sawa bwana, moja kwa moja umetuambia historia yako, umezaliwa Pemba na umesomea Pemba na ukaja Unguja ukaja ukasoma.
Yeah. Yeah. Ndio.
Tueleze moja kwa moja masuala haya ya filamu na umesita katika masuala ya kile kipande kimoja kibao, mimi naita kibao. Ni filamu moja nzuri kabisa imewakamata watu, Safari ya Pemba.
Ndio. Yeah.
Ilikuwaje Safari ya Pemba mpaka sasa haijaendelezwa?
Okay. Kikweli ni kwamba historia ni ndefu sana.
Ndio.
Unajua kipindi ambacho tulipotoa zile filamu za mwanzo, sasa tukakaa kitako siku hiyo tukasema bwana, kwa nini hatutengezi filamu moja ambayo itabeba jina la kisiwa chetu cha Pemba.
Ndio.
Ushafahamu? Ndio maana tukaita Safari ya Pemba, maana tulitoka hapa kwenda kushutia Pemba.
Okay.
Ushafahamu? Safari ya Pemba hii ilifanyika na kiukweli tuliishuti katika mazingira magumu mno, lakini kwa vile tulikuwa na madirekta wazuri, kwa mfano kwamba kuna director mmoja ambao tuko naye mpaka leo anaitwa Abesh, ushafahamu?
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Abesh.
Yeah, ambaye mpaka leo bado tuko naye. Huyu jamaa mzuri sana.
Okay.
Sasa baada ya kushuti Safari ya Pemba ya kwanza ikarushwa, ikateka jamii.
Okay.
Ushafahamu? Sasa katika kumalizika watu wakasema bwana, mbona imemalizika pazuri? Kwa nini hamuiendelezi? Comments sasa za watu wakaomba kwamba Tuendeleze Safari ya Pemba. Ushafahamu eh? Kwa hiyo tukakaa kitako na tukasema kwamba kutokana na comments za watu ambazo wametupa, lazima tuiendeleze Safari ya Pemba. Kwa hiyo tukaiandika tena, maana kutoka pale tukaiendeleza, tukaiandika tena. Kwa hiyo tukaondoka hapa tukaenda tena Pemba. Ushafahamu eh? Kwenda kuipiga upya. Bahati mbaya sana, baada ya kumalizika ule mchezo tayari umeshaeditiwa, kila kitu kiko sawa. Mwenzetu mmoja ndo kidogo akapata maradhi.
Aha.
Ushafahamu, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa maradhi ambao ulimweka kitandani muda mrefu, ambao mpaka sasa hivi nazungumza na wewe bado uko kitandani.
Ndio.
Sasa tukawa roho inatusuta. Ushafahamu eh? Roho inatusuta kwamba mwenzetu yuko kitandani, alafu sisi tuendeleze na shughuli ya kisanaa. Tukaona sisi tumeumbwa na nafsi.
Ndio.
Ushafahamu eh? Na tumeumbwa na huruma binadamu. Kwa hiyo acha tumsikilize mwenzetu kwanza, hali yake itaendaje? Ushafahamu eh? Ili tuweze kuendeleza na nani. Sasa kiutaratibu kwamba kutokana na hali yake ambayo alivyo bado anaendelea bado hajatangamaa, tukasema kwamba huu mchezo usije ukafanya nini? Usije ukaharibika. Kwa hiyo tumeamua sasa.
Okay.
Yaani hii interview hii nawaambia watazamaji wetu na wapenzi wetu wa Millennium Art Group kwamba Safari ya Pemba mpya inatoka as soon as possible. Kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Yeah.
Ushafahamu, wakae mkao wa kula. Na hiyo sasa haitwi tena Safari ya Pemba. Hiyo kimeongezeka kitu, maana hiyo kimenuka. Yaani kwa vitu ambavyo vitatokezea humo ni mara mbili ya vile vitu ambavyo Bwana Abesh director wetu alivitengeneza katika, yes, katika nani Safari ya Pemba ya kwanza.
Okay. Okay. Alei, kuna mambo ya kimtandao.
Yes.
Ulimwengu sasa umeingia katika digital zaidi.
Ndio, ndio.
Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa Riyan Media anataka kufahamu, je, katika soko la kimitandao vipi mtalikamata kisasa kama vile mlikamata zamani?
Ndio. Ndio. Kiukweli ni kweli unachozungumza kwamba kwa sasa maendeleo ya teknolojia yamekuwa sana.
Ndio.
Kuna hizi social media ambazo watu wanazitumia sana. Sasa na sisi hapo mwanzo tulikotokea tulikuwa hatuko katika hiyo mitandao.
Ndio.
Lakini kwa sasa ushafahamu kwa sasa lazima tuendane na mabadiliko ya mitandao. Kwa hiyo kutoka sasa na sisi tunataka tunaambia watazamaji wetu kwamba tutaitumia vizuri sana mitandao, na hata hii filamu yetu ya Safari ya Pemba Kimenuka, ushafahamu tutairusha katika mitandao ambayo tutairusha kwenye YouTube.
Ndio.
Ushafahamu katika nini, kuna YouTube channel ambayo kuna mwanangu kama unamuona na mshirika shirikisha hapa wa anaitwa Faka.
Ndio. Okay.
Ushafahamu na unamuona ona nafikiria kwenye mitandao na mshirika shirikisha yule anakuja vizuri sana.
Wanao sana wewe. Okay.
Faka anakuja vizuri sana. Maana kile ni kipaji ambacho kakirithi. Unajua robot alivyo. Robot yuko safi sana katika kuact. Sasa yule karithi kwa nani? Kwa baba yake. Kwa hiyo mtoto wa nyoka, maana anasema nyoka huzaa nyoka. Kwa hiyo ushafahamu. Kwa hiyo Fakal ana channel yake ambayo inaitwa Amfakal. Ushafahamu eh? Kwa hiyo wakae tayari, wakae mkao wa kula. Tutaitumia mitandao kama wanavyotumia watu wengine.
Okay.
Tutarusha katika mtandao wa channel.
Ulimwengu umekuwa zaidi.
Yes. Yes.
Nje ya pazia leo watu wanakujua tu kazi yako wewe ni actors moja kwa moja.
Yes. Yeah.
Lakini nje ya pazia, hebu tuambie una kazi gani nje ya pazia?
Actually, by profession mimi ni mwalimu.
Okay.
Ushafahamu eh? By profession mimi ni mwalimu kwa sababu tukiangalia katika maisha yetu yalivyo, hasa katika maisha yetu ya Afrika sote, sio? Tukitegemea tu kazi moja manake itakuwa kidogo ni mtihani. Lakini sasa ukiachana na kazi hii ya sanaa ambayo wakati mwingine na sometimes hiyo unakuta kwamba labda tunachukua muda mrefu wakati mwingine kutoa kutokana na muda, kwa sababu wakati mwingine kuna majukumu ambayo yamekutanza ya kazini, kwa hiyo inabidi kidogo una sita sita kidogo. Kwa hiyo tukipata nafasi kama hivi ndio tunakuja fanya nini? Tunakuja kushoot. Unafahamu eh? Kwa hiyo by profession mimi ni mwalimu. Yes.
Alei, sanaa inalipa ama tunafanya tu just for fun?
Na actually of course sanaa inalipa ikiwa utaamua kuwa sanaa iwe ni kazi. Umeelewa vizuri eh? Ikiwa utaamua sanaa ni kazi, sanaa italipa. Manake nikisema kwamba sanaa ni kazi ni nini? Ikiwa utaamua kwamba ni kazi yako kabisa, unajituma. Ushafahamu eh? Unajituma kama unavyojituma ukifanya kazi nyingine. Umeona? Kazi nyingine zinakulipa kwa sababu unajituma kwa kutegemea kwamba unapata nini? Utapata ujira, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa sanaa utaichukulia kama ni kazi kama kazi nyingine, inalipa. Lakini ikiwa sanaa unaichukulia kwamba unataka kupata umaarufu, sijui ushafahamu, labda kujifurahisha furahisha tu, itakuwa haikulipi.
Okay.
Ushafahamu? Kwa sababu kama sisi zamani tulikuwa tunafanya sanaa, ni kama leisure tu, kwa sababu kuweza ushafahamu, kuweza kupata umaarufu alafu kupata leisure, wakati mwingine usikae ovyo, ushafahamu.
Mm. Okay.
Lakini kwa sasa inabidi sasa sanaa itulipe, kwa sababu sasa tunaichukulia sasa kama ni kazi, na sanaa sasa imefunguka kimataifa na kitaifa zaidi.
Mm. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Riyan Media, nakufuatilia na kujua labda kuna utani fulani mwalimu unakuwa unao katika kufundisha, na wanafunzi wako wakikuona katika reaction ya movie na wakikuona katika reaction ya masomo inakuwaje?
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Hawakwambii mwalimu kidogo tupe ladha kidogo ama tupe vipande kidogo kama vile unatusisimua katika mchezo?
Kikweli ni kwamba ukiniona katika mchezo, yani jinsi, kwa sababu sanaa bana, ukiwa msanii bana, unaweza ukabadilika katika uhusika wowote utakaopewa, si ndio?
Eh. Mm. Okay. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo the way unavyoniona katika michezo ambayo tunashoot, ukija ukinikuta katika kazi yangu ya walimu ni tofauti kabisa yani.
Okay. Mm.
Nikiwa katika kazi ya walimu nakuwa niko serious sana, na hata wanafunzi wanajua kwamba hapa bwana, ushafahamu eh?
Mm. Okay. Mm.
Hapa bana mwalimu, hapa tumepata. Lakini sasa nikiwa katika filamu na act utakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapa ni uhusika ambao unabeba tu. Ukiwa katika walimu unachukua uhusika wa walimu na unakuwa mwalimu kikweli kweli.
Okay.
Lakini ukiwa katika sanaa pia unabeba uhusika wa sanaa wowote ambao fanya utavishwa, unabidi ucheze.
Mm. Ni dynamic yani. Okay.
Yes, of course. Yeah.
Sawa. Game sasa linakuja kwa nguvu na mmejipangaje na katika masuala ya filamu?
Ndio. Yani hapa
Tunategemea ubora zaidi ule wa mwanzo ama ni bora zaidi zaidi?
mimi nakwambia kwamba kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia watu wamerudi sana katika game, na kwa sasa tutegemee mazuri zaidi, yani mara mbili zaidi ya yale ambayo walikuwa wakiyapata.
Mm. Mm. Mm.
Mshaona sasa hivi kazi zimeanza kuachiwa.
Mm.
Kuna ile tunaita nani ile jitambue. Mbona jitambue?
Okay.
Ushafahamu eh? Jitambue, unaona inapokwenda kwa kasi.
Mm.
Sasa ile tunasema kwamba tunakwenda sasa ki digital. Basi ulimwengu wa digital.
Okay.
Sasa sisi tunaenda ki digital zaidi.
Mm.
Tushatana kwa mambo ya analog, tunaenda ki digital zaidi.
Ndio.
Hapa tuna ni mwendo mdundo.
Mm.
Ya mwendo mdundo.
Kasi ya mafanikio, siri ya mafanikio ikoje katika Millennium Art Group?
Kikweli Millennium Art Group mafanikio yake mpaka sasa bado hayajaonekana ile ya kasi zaidi.
Mm.
Ni mwendo mdogo mdogo kwa sababu ya kule ambako kama nimekuelezea tunakotoka. Kwa hiyo ile transition period inatakana kidogo tuizoee, sio?
Mm.
Kwa hiyo kama hatujazoea itakuwa ile kasi ya maendeleo kwa sasa tunaanza kubadilika sasa, ndio ile transition period from that of the analog kwenda katika nini?
Mm.
Kwenda katika digital. Kwa hiyo sisi Millennium Art Group sasa ndio tunaanza, kwa sababu ya yale matatizo ambayo nimekuelezea tulikuwa nayo hapo kabla.
Okay.
Lakini kwa sasa watazamaji wetu na wapenzi wetu wafanye nini?
Mm. Mm.
Wakae mkao wa kula na kuweza kupata vitu vizuri zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Riyan Media, bado nakufuatilia na nakupenda sana filamu zako ambazo umefanya reaction nyingi sana katika unajitokeza katika mahusika mingi sana unavaa katika uhusika wako ambao watu wanakupenda, unakuwa uko serious na unakuwa uko active moja kwa moja.
Ndio.
Mimi napenda sana kile kibao chenu ambacho cha Safari ya Pemba, kuna uchawi ndani yake.
Ndio.
Je, ule uchawi tunategemea tena upo ama tu tunakuja kivingine zaidi?
Aya, yani ndio maana nikakwambia vipi?
Mm.
Kwa sababu ile ni sawa sawa na kwamba ile ni try tu.
Okay.
Unafahamu? Watu wanasema kwamba ile ni try tu.
Mm. Mm.
Bado. Sasa hiyo mchezo wenyewe sasa ndio hii Safari ya Pemba Kimenuka. Kwa hiyo watu sasa waache yao. Unafahamu? Wasikilize nini safari, lini hii Safari ya Pemba.
Mm.
Unafahamu?
Mm. Mm.
Inaenda kuruka.
Okay. Sawa, tunaweza tufahamu wahusika wahusika kuu. Kuna wahusika aina tatu.
Yes.
Kuna wahusika wale wadogo, kuna wahusika kati na kuna wahusika wale wenyewe.
Bahati mzuri katika Millennium Art Group kila mhusika ambaye ameshiriki katika hii Safari ya Pemba Kimenuka, ushafahamu ni mhusika ambaye anaonekana kwamba ni mhusika mama.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu kwa mfano kama ukiangalia kuna robot ambaye anaonekana ni mhusika mama kabisa.
Mm.
Kuna mimi ambaye anaonekana ni mhusika mama kabisa.
Mm.
Kuna Mbuta, ushafahamu anavyocheza Mbuta unasema kwamba huyu ndo kabeba mchezo wote. Ushafahamu Kuna Eric ambaye yeye ndo jini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jinsi anavyocheza utakuwa huyu kafanya nini? Kabeba mchezo wote. Kuna Amor ndio hivyo hivyo.
Mm.
Kuna Shelo. Yaani kila mmoja ambaye anavishwa husika, kuna uncle, kuna mmoja mmoja uncle ndo mcha wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo uncle utakuta kwamba kabeba uhusika zaidi. Kwa hiyo kila mhusika ambaye ameshirikishwa katika hii filamu anaonekana kwamba kafanya nini?
Mm.
Kabeba mchezo wote. Kwa mfano kuna marehemu Halkuniki, ushafahamu?
Okay.
Yumo alikuwa katika nani Safari ya Pemba Kimenuka pia.
Ndio.
Ushafahamu? Naye pia ukimwangalia unasema mchezo ukaubeba. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba Millennium Art Group ndivyo alivyo, kwamba kila mhusika anatakiwa abebe mchezo.
Ndio.
Yes.
Sawa.
Moja kwa moja tunaona filamu zenu na tunavutika na filamu zenu.
Yeah.
Sisi kama Riyan Media tuko kwa ajili ya kutazama filamu zenu na tunazifuatilia moja kwa moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tunataka kujua kiongozi wa Millennium Art Group ni nani kwa sasa ambaye amelishika Millennium Art Group?
Kwa sasa kiongozi ni mimi mwenyewe kwa sababu mwenyekiti wetu alikuwa ni Mr.
Okay.
Mag ambaye Mwenyezi Mungu kamuhitaji, na katibu wetu alikuwa ni Robert ambaye naye yupo kitandani.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi likifa sawa, likifa likiwa, manake mimi ndo nimebeba hilo gurudumu. Kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti, ndo katibu, ndo kila kitu wa Millennium Art Group. Na kwa vile kijana wangu yupo moto na yupo active sana, wanashirikiana na kijana mwenzake, kuna mmoja ile tumefika kwenye mchezo anaitwa Badal, unafahamu eh? Na yeye ni mzuri sana jamaa leo. Yeah, mzuri sana naye Badal. Kwa hiyo wanashirikiana, kwa hiyo wale nawashirikisha na wao tuko pamoja, unafahamu eh? Sasa nawaambia vijana wangu hili group sasa, unafahamu, tunashirikiana, likifa na nyinyi mumo.
Okay.
Unafahamu eh? Kwa hiyo mimi nikawa mwenyekiti, lakini pia wadau wangu unakuta kina Fakali yao, kina Badal, unafahamu eh? Yes, tunaenda nao. Na mpaka sasa hivi tuna director wetu bado tunaenda naye Abesh, na naye akituacha mkono naye hapo tena tutajuana sisi na yeye tunafanya nini.
Okay. Sawa. Moja kwa moja tunategemea watu wengine zaidi ama mtawapokea kupitia ili group lenu, na mtu anataka kujiunga na nyinyi na utaratibu wake ukoje?
Of course tuna katika kila group lina utaratibu wake, ushafahamu eh? Kwa hiyo na sisi tuna utaratibu wetu. Utaratibu ni kwamba mtu kama anataka kujiunga hakuna shida, lakini anakuwa anapeleka maombi, ushafahamu eh? Akipeleka maombi basi kamati tunakaa tunajadili, ushafahamu eh? Kwa hiyo baadaye anajibiwa, bwana sawa, umekubaliwa. Lakini hatuna mpaka sasa hatuna restrictions. Sawa, tunamwangalia cast ya mtu ilivyo. Kwa hiyo kama mtu kaja kuomba kujoin na group, tunamwangalia cast yake ilivyo. Kwa hiyo kamati nakaa, anambia bwana, cast yake kutokana na alivyo, anafaa kuwa katika sehemu fulani, anafaa kuwa katika sehemu fulani, anafaa. Sasa mara nyingi sana tunapotengeneza filamu tunaangalia kwamba filamu hii sisi bwana tunataka mhusika 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo kati ya hawa sisi tuna wewe unakamata nafasi gani, wewe unakamata nafasi gani, si ndio? Kwa hiyo kuna nafasi hii hakuna mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao wameleta maombi pale. Kwa hiyo huyu anaonekana kwa muonekano wake, sababu tunafanya hata interview, sio? Kwa muonekano wake anafaa kukaa hapa, kwa muonekano wake huyu anafaa kukaa hapa.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi tunawakaribisha yeyote ambaye anataka kujiunga, mlango uko wazi, isipokuwa tu kuna vigezo, taratibu na sheria za kufuata.
Sawa. Kuna vigezo gani ambao mnavitumia moja kwa moja kumpokea mtu?
Yes. Vigezo kama nilivyokuambia, kwanza lazima awe aandike barua. Ushafahamu ya kwanza. Akisha kuandika barua, tunakaa na kitako, tunajadili, then atafanywa ni little bit interview, maana kumwangalia, kwa sababu interview za sanaa sio kwamba labda kwenda kufanya maandishi, just tunamwangalia, labda tunampa kipande ambacho anaweza akakishoot, tukaona kwamba jinsi gani anavyofanya. Kwa hiyo ukiachia hilo tena, akipita manake ndio kapita, anasajiliwa rasmi.
Sanaa ni ufundi mzee wa kuwasilisha mawazo katika yaliyomo katika fikra za binadamu na kuwapeleka na watu wanachukua moja kwa moja.
Ndio.
Pale ambapo sehemu mtu analia, unamfanyia reaction ya lie, inakuwaje? Mnakuwa mnapaka viksi ama ni machozi yake kweli ya halisia? Watu wanasema tu mitaani bwana, wapenzi watazamaji wa Riyan Media wanataka kufahamu.
Hapana.
Je, hawa watu wanapakwa viski? Tuseme kama kina Fakali au kina Badali, Badali analia, Fakali analia, tunamuona uhalisia wake wa kulia moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Ana reaction analia.
Ndio, ndio.
Anajipaka viksi ama tu ni yeye mwenyewe tu anavuta hisia?
Hapana, unajua sanaa pia, sanaa ni hisia. Ukiambua kitu sanaa, manake yenyewe ni hisia. Kwa hiyo kwa mfano wewe ukipewa uhusika bwana, hapa tunataka kwamba wewe ulie, manake mwenyewe sasa uanze kuvuta hisia kwamba ile hali ya labda ya kuumizwa, hali ya kufahamu mwenyewe ukivuta hisia utakutia automatic mfano machozi yanakuja.
Okay.
Ile artificial ya kwamba labda kutia nani sijui Vicks sijui katika nani, labda kwamba mtu atakuwa si msanii, maana yake msanii ambaye hana hisia ambayo anaweza kuvuta na kuweza kufanya vitu ambavyo ni vya kitofauti na vitu vingine. Wakati mwingine unatakiwa kufanya kitu ambacho ni tofauti. Unatakiwa ulie, maana yake unalia hasa. Unatakiwa ucheke, unacheka hasa.
Okay.
Sio unaigiza oh, no, unacheka hasa. Ukilia maana yake unalia hasa kwamba wewe ni msanii umebobea, na ndio maana tukaitwa wasanii waliobobea. Kama hujabobea maana yake hivyo vitu vitakushinda. Sasa kama vitakushinda maana yake na group pia linaweza likakushinda.
Mkeo anakuchukulia kiutani zaidi kama kazi ya sanaa, wake zako, ama wanakuchukulia tu ni mume kishafika nafasi yake ya mume?
Of course sometimes unajua wanawake zetu manake si Si moja kwa moja kwamba watafanya nini?
Mm.
Watakukubali kwamba hii just ni sanaa tu. Wakikuona kwamba umekaa na mwanamke labda umemkamata mikono umemkumbatia, wataona ah, la, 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 la. Kwa hiyo si kwamba moja kwa moja atakubali kwamba yani kirahisi rahisi tu.
Yeah.
Yani ni kuna kazi kidogo.
Kuna wivu.
Ehe, kuna wivu kidogo. Kwa hiyo si rahisi rahisi tu kwamba mtu akubali, mume wangu pale ndo atasema ndo bwana ushafahamu, lakini mwisho wa siku ni kazi.
Mm.
Utafanya nini? Ni kazi. Yes.
Na ameridhia.
Of course yes. Sasa kama hawajaridhia manake tayari zamani nao kuna watu ambao tulikuwa nao hapa kabla hawajaoa.
Mm.
Walipooa tu walituambia bwana mimi bye bye kwa sababu mke wangu mimi. Yeah basi.
Okay.
Yeah.
Safari ya Pemba kimenuka moja kwa moja.
Yeah.
Tunategemea wahusika gani na gani ambao watatokea katika safari ya Pemba?
Yes, wamo wengi tu wale ambao kama mtu alishawahi kuona Safari ya Pemba ya mwanzo, wale ambao wameona katika Safari ya Pemba ya mwanzo ndio wale wale ambao wanajirejea katika Safari ya Pemba ya pili. Ushafahamu, lakini tu watakuwa ni wako moto zaidi kuliko ni hii ya mwanzo. Watu wakae tayari tu.
Tumzungumzie director ambaye anaisimamia, director katika hii video, ni director gani ambaye anasimamia
Yeah. Yes. Haya, ya video hii ya Safari ya Pemba Kimenuka.
Safari ya Pemba kimenuka?
Yes, huyu director wetu bana ni mkubwa sana, ni Abesh ambaye alikuwa ndio kwanza ni director, ndio cameraman, ndio editor. Yani short ndio kila kitu. Ushafahamu eh? Kwa hiyo yeye ndio alikuwa anaongoza, yeye ndio alikuwa ana shoot, yeye ndio alikuwa ana edit. Kwa mpaka sasa bado tunamshukuru Mungu tuko naye na kwa sababu wakati mwingine madirectors wengine wakisha kutoka wanakuwa na mafuta kidogo. Ushafahamu eh?
Okay.
Lakini sasa yeye mpaka sasa tunamuona bado yuko na sisi. Ushafahamu? Kwa hiyo na sisi tunaenda naye. Yes.
Ukaribu wa Abesh na nyinyi uko mzuri sana.
Yes. Yes, yes.
Na Abesh anakuwaje katika kikaa akisimama katika hizi filamu?
Yeah.
Anakuwa mtu mwenye hasira ama anakuwa ni mtu wa polite? Director ni watu ambao wanakuwa wanasimama ule uhusika wao.
Hapana.
Anakuwa maji ya baridi, anakuwa maji ya moto.
Yeah. Hapana, sifa mzuri ya director Abesh bana. Ni msikivu, maana ni msikivu kwamba anapenda sana kushauri na kupokea ushauri. Ukimwambia bwana hapa tucheze hivi au hapa tupange hivi, yeye anakushauri. Anakuambia bwana mimi nataka hivi hapa. Mimi nahisi uzuri utakuja hapa. Ushafahamu eh? Kwa hiyo yeye hayuko ile tempered wala hayuko ile slack sana, ni mtu wa kati na kati kwamba anapokea ushauri na anatoa ushauri. Bwana mimi nashauri kwamba hapa hichi kichezo hivi. Ushafahamu eh? Mimi nashauri kwamba hichi hapa kichezo hivi. Sawa, tofauti na madirector wengine ambao ni madikteta ambao wakati mwingine wanaweza hata kupelekea ugomvi na wahusika wenyewe.
Okay.
Yes. Hiyo ndio sifa yake.
Siri ya mafanikio tayari umetueleza, na changamoto zenu katika Millennium Art Group zinakuwaje?
Yeah.
Na hebu tueleze changamoto kwa ujumla.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni kwamba sometimes tutakutia kwamba kuna msanii anatakiwa kushoot katika filamu, si ndio? Na ameshaanza kushoot tayari. Wakati unamtafuta sasa kakuendeleza katika scene nyingine, ushafahamu? Unakutia kazima simu, humpati. Kuna baadhi ya wasanii pia unaweza wakaanza katika scene moja ya pili, nyingine wakakimbia, yani hujui hata yuko wapi, hata simu hapo, simu hapatikani.
Aha.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni changamoto moja. Lakini changamoto nyingine ni kwamba unajua kila kitu ili kiweze kiende sambamba lazima muwe na fedha. Ushafahamu eh? Kwa hiyo Millennium Art Group kutokana na hali ambayo ilivyokuwa mwanzo mpaka sasa tulivyo, kwa hiyo tuna uhaba kidogo ile, hatuna, tunasema kwamba hatuna yule managers ambaye anaweza akasimamia, ushafahamu, akasimamia na kuweza kuliendeleza gurudumu. Sasa kama kuna mtu ananisikia, maana yake kwamba kuna manager ambaye anahisi kwamba sisi tunafaa kuwa, ushafahamu, tunaweza akaja tukazungumza, tukashirikiana, tukapeleka mbele gurudumu. Ushafahamu eh?
Ndio.
Lakini sasa changamoto nyingine pia ni kwamba ni vifaa bado tunajijenga jenga vizuri sana. Ushafahamu eh? Vile vifaa ambavyo vile kama wenzetu walivyo navyo, kama unavyoona wenzetu wanavyoshuti kidogo ni changamoto kidogo, lakini hivyo hivyo mdogo mdogo, si ndio eh? Tunaenda.
Okay.
Ushafahamu eh? Kwa hiyo mtu anazaliwa, hakai, anakaa, baadaye anatembea hivyo. Kwa hiyo tunaenda mdogo mdogo, kila kitu kitaka sawa inshallah.
Sawa. Neno la shukrani la kuambia mashabiki wa Riyan Media na wanakufuatilia kwa sasa, na licha shukrani moja kwa moja katika mitandao ya kijamii inapatikana vipi Millennium Art Group?
Yeah. Yes, katika mitandao ya kijamii ni kwamba tulikuwa na channel yetu ya Millennium Art Group, lakini kutokana na unajua tena mahaka, unajua siku hizi mitandao ilivyo, ushafahamu eh? Tulikuwa nayo ya nani account yetu ya YouTube, lakini ikahakiwa, si ndio?
Imetekwa.
Kwa hiyo imeibiwa. Lakini sasa hivi tuko na yule nani mwanangu ambaye nakwambia yule Fakal, tunatumia account yake kwa kipindi hichi chote, ushafahamu eh?
Okay. Ndio.
Wakati Tunajiweka sawa na kuweza kufanya nini? Na kuweza kufungua katika mambo mengine, katika mambo ya TikTok huko, mambo ya yani zote katika all social media tutakuwa available. Lakini kwa sasa antu aende tu akapiga Mfakal atapata kila kitu ambacho anakihitaji.
Sawa, neno la mwisho kabisa la kuwashukuru watazamaji wa Riyan Media.
Mimi naambia watazamaji wa Riyan Media kwamba wakae mkao wa kula, kwa sababu tunaenda kuachia filamu yetu ya Millennium Art Group Kimenuka, yani filamu ya Safari ya Pemba Kimenuka as soon as possible. Ufahamu katika channel yako ya Mfakal, na tunategemea kwamba ndani ya wiki hii ufahamu vianze kufanya nini? Vianze kuruka baadhi ya vipande. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, GB ziwe nyingi wapate kuona raha.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, lakini umeng'ara mzee.
Asante sana.
Unatakata mzee.
Asante sana. Yes. Ni kujipenda, ni kujipenda.
Au ndo fani tu hii? Eh? Sawa.
Karibu nyumbani bana.
Oh, mashallah.
Hapa ndo nyumbani. Ufahamu na time hii tena karibu kuftari.
Nzuri.
Karibu.
Futari ipo? Umenihesabu? Nimekuja moja kwa moja hapa mzee.
Yeah, futari bana, futari ina nani? Tu futari ina mtu yoyote ana karibu, wacha nikutoe basi.
Ah, sawa bwana.
Ah, inshallah.
Bwana poa. Tumezungumza na Aley na tumefahamu kinaga na ubaga ama tandu na ukoko. Watu walikuwa wanamjua tu Aley ni mtu wa kuact michezo na badala yake kumbe Aley ni mwalimu wa skuli, vitu vingine kama hivyo. Usahau kusubscribe kupitia channel yetu ya Riyan Media upate matukio mengi na mubashara zaidi. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma kamera ni Abesh. Shukran sana. Ciao.